Kupitia ukurasa wa Instagram wa producer Master J ameposti picha ya zamani kidogo, na hapa inamuonyesha akiwa yupo yeye, P-Funk na Sugu. Alafu baada ya kuposti picha hii kwenye caption, Master ameandika wachonga njia mwaka 1997. Alafu kwa chini akamtagi MAJANI, akamtagi The Real Jongwe, hapa ni Sugu. Alafu mwisho kabisa akajitagi yeye mwenyewe, na chini akamaliza na kusema wenzangu mlikuwa wapi mwaka huo? Kama nauliza, FM station ilikuwa moja tu na walikuwa hawataki kupiga ngoma zetu hadi alivyokuja Taji Liundi na baadaye Mike Mhagama. Alafu mwisho akamaliza na kuweka hashtag OGs shall be respected. Ni post ambayo imepata comment za kutosha, watu wengi sana wamekuja kucomment hapa kwa hiki ambacho Master amekiandika na kuwaonyesha watu kwamba hawa ni baadhi ya watu ambao wameichonga barabara ya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu ukiangalia 97 ni mwaka ambao pengine wengi walikuwa hawajazaliwa, lakini pia wengine bado hata katika muziki ilikuwa hawajaanza. Na inawezekana post ya Master imekuja kwa kile ambacho kimetokea juzi kikimhusisha MAJANI, lakini pia na Sallam. Na Sallam SK alimuuliza P-Funk swali hili: oi bro, umefanya nini kwenye industry zaidi ya kuwapiga wasanii na kuwachukulia haki zao? Kwa hiyo inawezekana pia hii post ya Master imekuja kulingana na kile ambacho kimetokea, lakini pia na hiki ambacho alikiandika Sallam SK. Sasa nataka nipitie baadhi ya maoni ya watu kwa hiki ambacho Master amekiandika hapa. Kuna huyu shabiki mmoja amekuja na kucomment kwa kuandika, tumuulize SK alikuwa wapi, Forest Secondary School au WCB, akaweka hashtag mwaka 1997. Alafu Master amekuja hapa kwa kucheka tu kwenye hii comment ya huyu jamaa, lakini huyu amesema kuna waliokuwa hawajazaliwa ila sasa ndio wanatamba na kujiita magwiji. Alafu Master amekuja tu kwa kucheka. Shabiki mwingine ameandika heshima kwenu wakubwa. Huyu hapa ameandika Sallam SK ulikuwa wapi wakati huo? Kuna media hata moja ilikuwa inakujua? Alafu akacheka. Mwingine ameandika aise, alafu kuna watu wanawaletea dharau Master. Mwingine ameandika leo hii wanatokea watu wanawachukulia poa. Huyu hapa ameandika naona umemjibu mtu bila kumjibu. Alafu akacheka na kumaliza kusema kwa kweli respect to you guys. Mwingine amesema da, kweli nyie wachonga njia. Shabiki mwingine ameandika da, inauma sana kuwashushia heshima legends. Huyu ameandika alafu kuna mapimbi wanakuja kuzungumza kejeli zao wakati nyie ndio mmetoa mbali hii Bongo Flava. Shabiki mwingine ameandika alafu kuna vitoto leo vinatamba kwamba wao ndio wachonga njia. Huyu ameandika alafu leo anatokea mtu mmoja kashiba kande huko anamuuliza P-Funk umefanya nini kwenye hii industry? Alafu mwishoni hapa akamaliza kwa kutukana. Huyu ameandika kuna mpemba mmoja anadai MAJANI hakufanya kitu kwenye hii sanaa ya Bongo Flava. Sisi wadau wa muziki tumesikitishwa sana na ile kauli. Master amekuja na kujibu kulikuwa na hoja nyingi sana za kumpinga MAJANI, lakini sio hiyo, amefeli sana. Shabiki kwa chini hapa akaendelea na kusema yani industry imebeba watu wa ovyo sana kutoka safari yake iliyoanza kwa tabu sana, alafu too bad wasiopambania ndio wanaojifanya wanaisimamia. Shabiki mwingine akaja kumjibu Master hapa na kusema bro, hata MAJANI amefeli. Hivi unaweza kuongelea taasisi ya mtu inamnyonya mtu? Hivi angesema MJ imemnyonya msanii ungekaa kimya? Ifike wakati wazee mtulie nyie, mlifanya music kwa burudani, leo ni biashara. Nyie mnataka wasanii warudi nyuma kuliko kwenda mbele. Amejibu shombo na wao wamemjibu shombo, fresh tu siku hizi. Master akaja akajibu akasema hoja yako naweza kuikubali, lakini sio hiyo ya kumuuliza MAJANI ameshawahi kuifanyia nini industry yetu. Huyo ameandika hoja hujibiwa kwa hoja, ikiwa tofauti na hapo inakuwa ni vioja. Sawa. Huyu ameandika alafu anakuja machawa na wachumia tumbo wanawavunjia heshima zenu, akamtagi MAJANI na Master J. Huyu ameandika sadaka mlivyojitoa leo watu wanafurahi na kuwaona hamna maana. Tenda wema nenda zako. Historical made, legend never die. Kuna huyu hapa ameandika nyie pia ni muhimu kujiheshimu na kuheshimu hustle za watu, otherwise mtakosewa tu heshima. Master amekuja hapa kumjibu huyu kumwambia nani nimemvunjia heshima. Huyu ameandika tunamsubiri aje kucomment. Bila shaka hapa atakuwa anamaanisha Sallam SK kwa hiki ambacho amekiandika hapa. Kuna shabiki hapa akamwambia Master sawa, ila muwe na heshima ili muheshimiwe. Master akamjibu nani nimemvunjia heshima? Huyu akasema huyo wa kushoto akimaanisha MAJANI.
Master akasema kivipi? Anajua juzi aliongea pumba kwenye page ya Baba Levo, yeye kama legend hakutakiwa kuongea yale. Master akasema nani aliongea pumba na alisema nini ambacho ni pumba? Funguka ili tusikie hoja yako. Huyu shabiki hapa ikabidi afunguke. Akasema yote aliyoyaongea hayakupaswa kuongelewa na MAJANI, sababu hayamuhusu yeye. Angeongea yanayomuhusu, mambo ya mikataba ya watu, yeye anamuhusu nini? Yeye angedai Baba Levo tu deni lake basi, ingeishia hapo. Mara Young Lunya hakustahili kupata tuzo. Hivi ni sawa kuongea hayo mambo kweli kwa legend? Najua unajua sababu ipo wazi hii issue. Alafu Master akamjibu na kusema wewe kama unaona producer S2Kizzy kutokuwa na publishing rights zake ni pumba, basi endelea na msimamo wako, mimi sioni kama iko sawa. Alafu huyu shabiki akasema sasa angetaka kujua si angewatafuta WCB aongee nao, sio kuharibu biashara za watu. Alafu anataka kaliwe kimya kisa legend aliyechonga barabara. Huyu shabiki akasema tena inawezekana aliyoyaongea na mashiko, ila njia aliyotumia sio. Master hapa akamwambia hivi mtu anaweza kuuliza swali la kiduanzi kama hilo kuhusu P-Funk? Kwa hiyo mnajifanya hamjui listi ya wasanii ambao walikuwa chini ya MAJANI? Kama jibu ni ndio, basi Mungu atawasaidia. Mwingine hapa amesema mlichonga njia kweli, heshima kwenu, ila mlisahau kurudi nyuma kung'oa magugu. Huyu ameandika mrudi sasa kivingine, mje msafishe kabisa vya zamani, ni vizuri na vina ujumbe mzito, basi tu vijichuki. Huyu ameandika leo mnaambiwa hamjaifanyia lolote music industry ya nchi hii. Master akamjibu nasikia, alafu akacheka kwa emoji. Shabiki mwingine ameandika Sallam alikuwa anakatazwa kucheza nje kipindi hiyo, kulala saa 2 usiku, alafu leo anamvimbia MAJANI. Huyu ameandika Master kipindi hiyo yule meneja mfupi aliyemhoji MAJANI kuhusu muziki wetu alikuwa kwao Forest Morogoro, bado hajafika mjini Dar es Salaam. Alafu huyu amesema Sallam SK atakuwekea na yeye picha yake ile, yupo karibu na Jay-Z. Alafu Master amejibu hapa kwa kucheka kwa emoji. Huyu ameandika alafu linatokea jitu linasema eti P-Funk aifanyia nini tasnia kweli? Huyu ameandika vijana wa sasa hivi hawajui kama game mmeitoa mbali, hawana heshima kabisa. Huyu amesema mliowachongea wote washakufa kimuziki, kuonesha kazi yenu ilikuwa hewa tu, au mlikuwa mnachonga vinyago? Anamuuliza Master. Huyu mwingine ameandika acheni majungu, kila mmoja na heshima yake. Inawezekana mlitengeneza njia ila mlifeli kwenye kuipa heshima game na kuipeleka kimataifa kama alivyofanya Diamond. Chuki na majungu haziwezi kubadilisha ukweli kwamba Diamond ndio legendari wa Bongo Flava. Inawezekana hakuanzisha njia ila alipokuja alikuja na upenyo mkubwa mpaka leo muziki unaheshimika. Tanzania tunajulikana kimataifa, wasanii wana hela, sio suruali za jeans na kofia tu. Kubalini kombe aliwapora Diamond tangu zamani sana. Msifosi wala kutumia nguvu kuitaka heshima. Heshima inakuja yenyewe kulingana na unachokifanya. Diamond will respect you sana. You are the real MVP whether they agree or not. You are the legend. Period. Master amekuja na kumjibu shabiki huyu na kumwambia uko nje ya mada mdogo wangu, sema asante sana kwa kuchangia. Alafu mwisho kuna shabiki mwingine amekuja kumjibu huyu shabiki alizungumza kuhusu Diamond. Amesema unamjua AY au umeanza kusikiliza muziki lini labda? Unaona? Kwa hiyo hii ni post ambayo imepata komenti nyingi sana za watu kwa hiki ambacho Master J amekiandika hapa, kuandika wachonga njia mwaka 1997. Alafu ni post ambayo kama nilivyokuambia watu wengi wamekuja kuandika, kila mtu akiwa na maoni yake, wengine wakimuunga mkono Master, wengine wakimpinga, kila mmoja akizungumza la kwake kwa hiki ambacho Master J amekiposti hapa. Na hii imekuja baada tu ya kile ambacho Sallam amekijibu kwa MAJANI kumuuliza yeye ameifanyia nini industry ya muziki hapa Tanzania. Nikuachie wewe niambie una mtazamo gani kwa hiki ambacho Master amekiposti hapa, lakini pia comment za watu. Nataka nione maoni yako ni yapi, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.